Kazi ya waraka ni kukutoa kwenye ndoto. Kazi ya waraka ni kukutoa kwenye ndoto ambazo Mungu amekuweka nazo tangu siku ulipozaliwa. Kazi ya waraka ni kukutoa kwenye ndoto. Napozungumzia waraka, kuna mtu mmoja tukimchukua tukimweka hapa sasa hivi aanze kutuhalisia mambo aliyopitia, anayo mengi, lakini mambo ya Mungu hana. Atatusomea mambo tu ambayo amefanyiwa na wachawi. Yaani kwa sababu wamefanikiwa na wewe ukayasoma kwenye maisha yako. Shuhuda za Mungu hata uzijui. Lakini namna wachawi walivyofanya kwenye maisha yako, wameshakutengenezea ushuhuda tena mkubwa. Tukimtaja Yesu hapo unamuona kama sisimizi. Sawa? Wewe ndio unamuona, sio mimi. Na wewe ukatae huko, useme sio mimi na mimi. Amen. Mimi simuoni Yesu kama sisimizi. Amen. Na mimi naamini na wewe umuone Yesu kama sisimizi. Amen. Kisa mambo yaliyotengenezewa na maadui, kwa sababu wamefanikiwa kuzivumbua zile nyaraka zao na kuzifanya zikasomwa katika maisha yako. Sasa unaogopa hata kusali. Unajua unaweza kusali alafu hata hujui kitakachotokea. Yaani unaomba lakini hujui kitakachoendelea. Unaomba huku moyoni unajua atajibu, sijui atajibu. Sielewi. Acha tu niombe. Yaani shetani anapenda watu wa jinsi hiyo, usio watu wa sampuli hiyo. Wanaoomba hawaelewi kama maombi yao yatajibiwa. Amen. Nataka uombe ukiwa unaelewa haya maombi yatajibiwa. Amen. Naambia shetani sikia, haya maombi yatajibiwa tena kwa kishindo. Ninatamka yatajibiwa. Amen. Yaani unaomba huku unashangilia kwa jina la Yesu yatajibiwa. Unapokuwa unafanya maombi mwishoni weka ushindi kabisa. Kwa jina la Yesu ninaamini yatajibiwa, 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 yatajibiwa. Nina furaha. Tengeneza furaha kabla furaha haijafika. Kwamba ninaamini haya maombi yatafanyaje? Yatajibiwa. Usiombe huku auelewi. Sasa hebu fikiria, na taarifa zikawajia, na taarifa hizo zikamjia Esther, na taarifa hizo zikamjia Mordekai. Ni kwamba wametengenezewa mashtaka ya kufa. Nani atakayekaa? Nani atakayemtegemea Mungu? Nataka tujifunze kuhusiana na jinsi hawa watu walivyojifunza kumwelewa Mungu. Sio kama vile ambavyo sisi tunamuelewa Mungu. Walimuelewa Mungu anaweza kuwatoa kwenye changamoto yoyote, kama tu wanaweza kubadili staili zao za maombi, wakaomba na wakajifunza kwamba inawezekana yatupata haya kwa sababu hatujaomba zaidi. Yaani kuna kitu nijifunza hapa. Hawa watu walikuwa wana akili sana. Walikuwa wana akili sana. Ni kwamba walipopita kwenye changamoto hawakuwa na muda wa kusema hivi, mbona Mungu umetuacha? Amen. Andiko linasema nitafuteni. Amen. Hata hivyo hujamtafuta bado. Usiseme nishakutafutaga. Amen. Anaposema nitafute, mtafute. Amen. Mtafute, usimtafute kwa njia ile. Badilisha style ya kumtafuta. Usifunge vile vile, usiombe vile vile. Badilisha aina ya kuomba, usiombe maombi yale yale. Sikiliza, shetani ameleta changamoto ya juu, na wewe lazima upeleke maombi ya kiwango cha juu. Amen. Ameleta changamoto, lazima kiwango chako cha maombi kiwe juu, na kiwango chako cha maombi kikiwa kidogo, kama unaomba vile vile, tatizo lile haliwezi kuondoka, kwa kuwa aliyekuletea tatizo anajua staili ya maombi yako. Ni maombi fulani fulani tunaombaga. Kwa hiyo adui ili akumalize anakuja na tatizo ambalo maombi yale uliyokuwa unaombaga mara ya kwanza hayatafanikiwa kusolve lile tatizo lako. Ndio maana Yesu akatuambia kitu, mambo mengine hayawezekani. Amen. Mambo mengine hayafanyaje? Hayawezekani. Yaani umeokoka eti unamtumikia Mungu, alafu eti yanakujaga mambo mengine alafu yanakutoa kwenye maombi yale ambayo umeyazoelea, alafu ukiomba kama vile unavyojuaga hayatoki. Si unanielewa vizuri? Bali kuna hatua ambazo inabidi uzichukue. Na hizo hatua ndizo tutazisoma. Tutaona jinsi ambavyo Mordekai alichukua hizo hatua. Huyo Esther na Mordekai walipata wapi utulivu wa kumfikiria Mungu kwamba wanatakiwa kuomba ili Mungu awatoe kwenye hili tatizo? Nani hapa ana akili ya namna hiyo?
Changamoto alizonazo akajua kwamba hizi changamoto ambazo mimi zimenipata sasa hivi zimezidi kipimo cha wokovu wangu, ni kwamba kuna hatua natakiwa kuchukua. Hawa watu walikuwa wana akili sana, walikuwa wanapenda sana kuchunguza wokovu wao, na hatua ambazo wanazichukua juu ya Mungu wao. Ndio maana walipolipata ili tatizo, kuna kitu wakagundua. Kuna kitu wakagundua. Staili ya maombi yetu haya tunayoombaga, ili tatizo ling'oki, yaani aliwezi kutoka. Hata kama tukaomba hapa asubuhi mpaka jioni, hatuwezi kutoka. Unapomtumikia Mungu, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho, jitahidi sana muombe Mungu akupe akili ya kumjua, akupe akili ya kumjua. Ninapozungumzia akili ya kumjua, ninaomba hapo tugawanyishe vitu viwili. Hawa watu walikuwa ni watumishi wa Mungu. Kitu cha pili, walikuwa wana maono ya Mungu. Sasa wakapata tatizo ambalo linaloshindwa kumtafsiri Mungu ni nani katika hili tatizo. Lakini wao wakamjua Mungu ya kwamba tukibadilisha staili ya maombi, huyu Mungu anaonekana. Sasa vitu viwili ambavyo unatakiwa kuvielewa hapa, wakati hawa watu wanashtakiwa, Mungu alikuwa anataka nini kwao? Mungu akukuzi wewe kiroho kwa njia ya kujifunza maandiko kila siku, kuijifunza Biblia. Tena Mungu ana tabia moja, akishaona kuna maandiko fulani unayajua kichwani mwako, atataka mkafanyie testi. Na hiyo testi ni majaribu, kwamba kweli hivyo vitu vimekuingia. Amen. Hivyo vitu vimekuingia, Mungu anaenda kufanyia testi. Na moja testi ambayo Mungu anaweza katuma mtu hata kutukane. Kama hujui. Anaweza kapitisha mtu hata kusahau. Aone afanye testi kwamba ulichokisoma kimekuingia moyoni. Amen. Utajibu sawa sawa na ulichojifunza. Amen. Ama utajibu sawa sawa na kawaida ya dunia. Unadhani Mungu analeta vitu kwako kama vile ambavyo nilisikilizaga siku moja kwenye redio. Upepo kisulisuli unakuja. Wow. Pokea mume watu, hey. Gari yako hiyo. Upepo. Kama unapenda injili za upepo wa kisulisuli. Amen. Huyu Mungu kumjua utachelewa sana. Nataka nikwambie ujifunze kumjua Mungu. Umuombe Mungu akufahamishe njia zake wakati anaponyamaza. Akuonyeshe moyoni mwako ya kwamba yuko na wewe, sio kwamba uko na shetani. Na ujue nikifanya hiki na hiki, kuna kitu kinanishangaza sana. Petro ni mwanafunzi wa Yesu. Amen. Wanafunzi wengine wale pia ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Wote hawa wako na nani? Na Yesu. Lakini Yesu anawaonya, anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Kitu gani ambacho Yesu anawaambia wanafunzi? Anaambia kwamba tafadhali sikilizeni, msipokaa na kujifunza na kunijua mimi ni nani. Yaani sio kuomba tu, mkajifunza na mkajua mimi ni nani, matatizo yatakapokuja mtayajua mapanga. Amen. Matatizo yalipokuja walimjua Yesu, waliyajua mapanga. Sio alikata watu masikio. Amen. Si wengine walikimbia kwa sababu Yesu alikuwa anawafundisha wamjue. Sikiza nikwambie, wakati mwingine adui hawezi kukuruhusu wewe umjue Mungu ya kwamba anaweza kufanya nini. Amen. Mpendwa, kununa sio jibu nzuri kwenye maisha yako. Amen. Majibu mabaya sio jibu ambalo Mungu analitaka kutoka kwako. Amen. Kuna majibu Mungu anayataka ndani yako ili kukupima na kuhakikisha ya kwamba wewe umekomaa kiroho. Jitahidi kujibu vizuri sana. Amen. Sawa sawa neno la nani? La Mungu, ili Mungu akupime katika hayo na akubariki, aone unatosha kuwekelezewa baraka zake.
Wewe nataka tu nikwambie kitu kimoja. Kama unahisi bado una majibu mabaya, bado una vitu vibaya, alafu unamuita Mungu wekelezea baraka ndani yangu, yatawekelezewa mabaya kila siku. Hakuna baraka zitakazowekwa ndani ya mtu ambaye majibu yake sio mazuri. Kabla zijaharibika zitaharibiwa na moyo wako. Mungu akupe akili. Zinapotokea changamoto, jifunze kumjua Mungu kwamba yupo, nikitafuta jina lake, nikiomba ataonekana. Amen. Kuzuiliwa ni ishara upo kwenye malango yanayoelekea kwenye mafanikio. Unapoona unazuiliwa ni ishara upo kwenye malango. Kuna wakati mwingine ukiwa tu haupo kwenye malango, vita yako inakuwa haipo. Upo kwenye ndoa, kila mtu ni msemaji. Kila mtu ni msemaji. Malango yako yameingiliwa, malango yako ya kiroho. Hayo mambo unayaona watu wanazungumzia kuhusu maisha yako ofisini, kila mtu anajifanya na kujua. Hawa watu wanataki malango yako ya kiroho. Pambana sana hii roho ya malango. Malango. Leo nataka ujue siri ya malango hii, na uhakikishe kwamba unaomba sana kwa habari ya watu walioketi katika malango yako na kupambana na kuwaondoa. Hivyo watu wenye tabia ya kuketi kwenye malango yako na kukuzuilia baraka zako na kuzuia ndoto zako ni watu wa aina gani? Hawa ni maadui wa aina gani? Lazima ujue pia aina za maadui ambao wanahusika kuketi kwenye malango, yaani wanakaa hapo kuhakikisha upiti au vuki au ufanikiwi. Wanakaa kwenye malango ya uzao, wanakaa kwenye malango ya fedha, wanakaa kwenye malango ya huduma. Hao ni maadui wa aina gani? Mathayo 10:36.
Neno linasema katika Mathayo 10:36, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ni wale watu wanaokufahamu. Mara nyingi hawa watu ni wale watu wanaokufahamu. Mahali hapa unapotaka kuomba, mara nyingi omba sana rehema kuhusiana na watu ambao uliwahi kujipambanua kwao. Watu nyumbani ni watu ambao uliwahi kujipambanua kwao, ukawaamini, ukawapenda, ukawapa hadithi yako. Wakati mwingine, tafadhali usipende kutoa hadithi yako kwa kila mtu, kwa sababu kutoa hadithi yako watu wanakufahamu. Ndio maana kuna mtu anaweza toka ongea na wewe alafu akasema wewe ninakuona ni mtume, wewe ninakuona ni nabii, wewe ninakuona ni tajiri. Maongezi yako yanafunua neema iliyoko ndani yako. Usiruhusu kumwambia kila mtu habari zako. Jifunze sana kujificha. Hawa watu unaowaambia unawakaribisha nyumbani. Nyumba ni mwili wako. Adui wa kwanza, adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, ni yule mtu ambaye ulimfanya kuwa rafiki. Huyo mtu ana uwezo wa kuzingilia baraka zako, maisha yako. Sasa hawa ndio watu ambao wakishakujua, wakishakufahamu, wataketi kwenye malango ya zile baraka zako na kuhakikisha kwamba haufanikiwi. Wanahusika kwenye familia, lakini zaidi pia ni wale watu ambao unaojipambanua kwao. Nataka tupambane na adui aliyekaa kwenye malango yako. Alafu ameandika waraka ya kwamba hutafanikiwa. Ameandika waraka kwamba hutafika mahali popote. Amen. Ameandika waraka kwamba hautakuwa huyo mtu ambaye unahisi unaweza ukawa. Kama jinsi ambavyo Esther alipoamua kuhakikisha kwamba wanapambana kuhakikisha kwamba ndoto zao hazisimamishwi na mtu yoyote. Kulia hakutakusaidia. Kuhangaika hakutakusaidia. Kulalamika hakutakusaidia. Amen. Tena utaleta tu matatizo mpaka kwa vizazi vinavyokuja. Uwe jasiri. Amen. Yaani usijifunze kukata tamaa, usijifunze kulia. Nataka ujifunze kuomba. Ujifunze kuwa na imani, kwa sababu maono yako yatasimama kama wewe hautalia. Hawa watu walikuwa wana muda kulalamika na mtu yeyote. Kwa hiyo jambo lao walilifanya kuwa siri, alafu wakadili wao na Mungu wao. Kuna vitu kuanzia leo vikikupata usimtaarifu mtu yoyote. Kuna wakati mwingine wachawi wanatuma makombola alafu wanasubiri wape taarifa kwamba kuna mtoto anaumwa huku. Sio, unaelewa vizuri? Usitoe taarifa, pambana, ikiwezekana ingia ndani chumbani kwako, mbele nikitoka huku mtoto amepona. Amen.
Nikitoka huku ukipiga simu tu, kuna majibu kiyapiga simu leo, hey, huko hali mbaya, nasema hey, majibu yameshatokea, shindilieni vingine. Kwa hiyo unashangaa mgonjwa wako hali inazidi kuwa mbaya. Si ushapata taarifa wachawi? Wanashindilia vingine. Unajua wanapiga pale pale. Ndio, sasa umepata taarifa eh? Tumeni makombola. Na jini makata uko wapi? Nenda na wewe. Subiani nenda. Wewe unashangaa mgonjwa wako anazidi kuwa na hali mbaya. Kila ukiomba anazidi kurusha miguu. Alafu anakupigia simu. Anaendeleaje? Wafikie hapa mimi na Mungu. Amen. Sio mimi na mchawi. Hapa mimi na nani? Na Mungu. Adui wa kwanza wa mtu ni yule wa nyumbani mwako. Amen. Tutakwenda kuomba kwenye andiko la Zaburi 41 mstari wa kwanza mpaka wa 13.